Issues around cybercrime.
Idara ya polisi imetoa kipande cha ardhi ya ekari 66 cha Kilimanjaro, mtaa wa Karen, kwa Kanji Patel ambaye amekuwa mmiliki mkuu wa kipande hicho cha ardhi. Hayo yanajiri siku chache baada ya kizaazaa kuibuka wiki iliyopita na kusababisha magari kuchomwa baada ya pande mbili kuzozania ardhi hiyo. Maafisa wa polisi waliingilia kati katika kuwatawanya waandamanaji hao. Na vile vile wakuu kwenye kituo cha polisi cha Lang'ata wamethibitisha kuwa kulingana na amri iliyotolewa, wameapa anayemiliki kipande hicho ndiye aliyekipata.
Sometime in March, my client was alerted that trespassers have entered property, referring to this particular parcel of land with people who were armed inside. So being law-abiding citizens, we persuaded the matter through now reporting the matter to Karen Police Station and moved to court also for getting an order, a declaratory order, affirming that the actual owner, be it possession, and the actual proprietorship, be it for Arvind Patel. So we moved to court, we got an order on 8th March 2024, and the issue that was being highlighted was now the enforcement of that particular order, which I can confirm that now it has been enforced with the help of now again Kenya Police.
Kwingineko, wakfu wa kampuni ya Kenya Pipeline umetangaza mipango ya kujenga jengo la wagonjwa.